Kwanza waandishi wa habari, kwa sababu mmejumuika kwa wingi, unajua umuhimu na uzito wa mechi yetu. Hivi karibuni nimerudi kutoka Cameroon, na nilipokuwa kule na viongozi wa CAF tunaongelea Super League, nimegundua kwamba Simba ni ligi kubwa mno. Simba inapoongeleka kule nje ni kimataifa zaidi. Simba inapoheshimika kule nje ni kubwa kuliko vilabu vingine. Tunapewa heshima ya kipekee, tunaalikwa kwenye vikao maalum, tunakuwa na treatment ya kipekee kwa sababu najua umuhimu sio tu wa klabu ya Simba, umuhimu wa washabiki wa Simba. Director wa competitions, ningependa kutoa ufafanuzi, alikuwa ananionyesha takwimu za washabiki kuingia uwanjani kwenye mashindano ya CAF Interclub competitions in the past 5 years. Simba's number one Afrika nzima. Leo hii paka wanaanza kutaja media officer wetu, vijana wetu. Wanasema huyu kijana amepost hivi, amefanya hivi. Wanafuatilia paka wafanyakazi wetu wanafanya kazi gani, profile yao. Hivi karibuni ulimtangaza msemaji, ndio unajua ukubwa wa Simba. Vilabu vyote wanatufuatilia. Vilabu vingi walikuwa naomba understudy kwa sababu wanaona kuna jambo linafanyika hapa Tanzania. Na Simba kila mwaka inaongeza thamani, sio kifedha tu, the social currency ya hii brand inaongezeka. Tunapoelekea mechi ya Jumapili, tuna jambo ndogo na kubwa leo ya kuzindua. Mwaka jana tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya watalii Mheshimiwa Jaji Mihayo, Thomas Mihayo, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Vipi Simba tunaweza kusaidia taifa letu? Vipi Simba tunaweza kuwakilisha taifa letu vyema? Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na bahati nzuri au mbaya, msimu huu utaona kuna watu wengi wanaweza kuangalia mechi kupitia channel tofauti. Kuna partner wetu Azam TV, kuna makampuni mbalimbali, sio tu hapa Tanzania, nchi mbalimbali. Hivi karibuni nimeona MultiChoice wamesign na CAF. Nimeona juzi kulikuwa na press conference ya Star Times, kwa sababu kila mtu anafuatilia hizi mechi. Na kulingana na ukubwa wa viewership ya CAF Confederation Cup na mashindano yote ya CAF, tuliona ni vyema kama klabu ya nyumbani tupeperushe bendera ya nchi yetu kwa namna nyingine. Tuendeleze kile ambacho tulianza msimu uliopita. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya utalii Mr. Thomas, Judge Thomas Mihayo, atoe ufafanuzi as to why leo Simba tuko pamoja na umuhimu wa mechi ya Jumapili, na leo tutatoa salamu kidogo ya bodi ya utalii na kitu ambacho tutaanza kuzindua. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.